وسلم على سيدنا محمد، على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية أفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن القلوب الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية والرتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في دارين آمين رضي الله عنهم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. Sura hii jina lake inaitwa Suratul Muzammil, ni makia illa qauli inna rabbaka ya'lamu mpaka mwisho wake. Famadania ni 19 au 20 aya, ni aya 19 au 20. Anasema subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muzammil, ewe mwenye kujifunika funika. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii asili yake ni mutazammil, ndio maana zee imepata shadda inayoonyesha kwamba hapa pana idghamu ya te. Anasema qumil laila, kesha usiku kufanya ibada kwa kuswali, illa qalilan, ila muda mchache tu ulale. Ufanye hivyo nisfahu, nusu yake, au inqus minhu qalila, au punguza kiasi ya kidogo kuliko nusu, upate thuluthi moja, au zid alayhi, au zidisha juu ya thuluthi upate thuluthi mbili. Na hiyo au ni ya khiari ya kumwonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wachague wanavyopenda. Warattilil Qur'ana tartila, na isome sana Qur'ani kwa uzuri. Hapa pana amri ya Mwenyezi Mungu kabla ya kuteremka amri ya swala tano, kwamba swala za usiku ilikuwa ni fardhi wa Mtume na waumini pia, na wakawa wanakesha kuanzia thuluthi mbili, nusu, thuluthi moja au kupunguza kidogo, siku nyingine thuluthi mbili, siku nyingine hivi. Na ilikuwa wakati ule hakuna vitu vinavyoitwa saa kama hivi. Kwa hiyo wanakadiria, matokeo yake anajikuta mtu kwamba amekesha usiku kucha, na yeye alikusudia apate thuluthi mbili tu, lakini kakesha usiku kucha kwa sababu hawezi, hajui namna ya kugawanya ule usiku, kwamba hapa mpaka hapa ndio thuluthi moja, hapa mpaka hapa, ikawa taabu kidogo. Kisha Mwenyezi Mungu akawakhafifishia, akawafaradhia swala tano, ikaondoka fardhi ya kukesha usiku. Ikawa anaitaka kukesha usiku ruksa, na sio amka basi hamna neno, ikawa ibakia kuwa ni sunna muakkada. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi hapana shaka tutakuteremshia wewe qawlan, kwa maana ya Qur'ani, thaqilan, iliyokuwa na utisho na uzito. Hayo lima fihi min atakalif, kwa zile taklifu zilizomo ndani ya Qur'an. Sisi sote hapa tunaitwa, kila mmoja anaitwa mukallafun, maana amekalifishwa na sharia. Sisi tumelazimishwa na sheria kuifuata sheria, na mukallaf ni mtu ambaye amebalighe akiwa na akili, ni wajibu yeye kwake kufuata sheria zote za dini. Anasema inna nashiata al-laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, hapana shaka kuamka usiku baada ya kulala. Nashia maana yake ni alqiyamu baada naumi, ni kuamka baada ya kulala. Hiya ashaddu wat'an, ndiyo inayopelekea kuihifadhi sana Qur'ani na kuifahamu zaidi Qur'ani, ikiwa mtu atachukua nafasi yake ya kutwali usiku. Na hivyo hivyo masomo yote ya dini na mengineyo ambayo watu wanasoma pia, ukifanya mutwala usiku unapata kuyahifadhi na kufahamu haraka. Kisha vile vile wakati wa kuhifadhi ukapata nafasi ukawa umesimama unatembea, hifadhi ile inabakia zaidi kuliko ulohifadhi wakati umekaa kitako, ile inakaa zaidi. Wa aqwamu qila, na ndio yenye kauli iliyokuwa bainifu zaidi katika kuifahamu Qur'ani. Inna laka fi nahari, hapana shaka wewe una nafasi kubwa katika mchana ambayo inaitwa sabhan tawila, kwa shughuli zako za da'wa, shughuli zako za kutafuta riziki, shughuli zako za mambo chungu zima, basi mchana una sabhan tawila, hupati wewe kusoma Qur'ani, hupati kuswali sana isipokuwa zile faradhi. Kwa hiyo inna nashiata laili ndio ina faida wakati huo. Na maana ya neno sabhan inatokana na kuogelea, maana yake mchana unaogelea katika mambo yako, katika ashghali zako. Na kusoma Qur'ani kunapatikana sana usiku na kuifahamu zaidi usiku. Wadhkur isma rabbika, nataja jina la Mola wako mlezi wakati unapoanza kusoma Qur'ani, useme bismillahir rahmanir rahim. Watabattal ilayhi tabtila, na unyenyekee kwake kwa kuendelea mno kufanya ibada, kama vile mwenye kukatikia kwake. Hii ndio inaitwa makamu, yanaitwa makamu ya alfana, kwamba kila kitu chako tena wewe tena inqati ila Allah. Anasema Rabbul mashriqi wal maghribi, Mola mlezi wa mashariki na magharibi ndiyo yeye. La ilaha illa hu, hapana mola abudiwe kwa haki isipokuwa yeye. Fatakhidhhu wakila, mfanye kuwa ndio mtegemewa wako, wewe ndio unamtegemea yeye katika kila jambo lako, tegemeza kwake. Ukitokewa na dhiki na shida, basi elekea kwake subhanahu wa ta'ala. Ukiwa katika raha na furaha, elekeza mambo yako kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa katika hali yoyote, mambo yako yote umtegemezee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Fattakhidhu wakila, mfanye kuwa ni wakili, yani umtegemee yeye katika mambo yako yote. Wasbir ala ma yaquluna, nafanya subra ewe mtume wa Mwenyezi Mungu kwa hayo wanayoyasema makafiri wa Maka. Min adhahum, yani katika maudhi yao, wewe subiri. Hapa ni kabla ya kupewa amri ya mapambano. Amri ya mapambano ilikuwa Madina, haikuwa Maka. Wahjurhum hajran jamila, na wagure wahame bila ya kupapatika. Hajran jamila, wahama kulikokuwa ni kuzuri. Anasema Mwenyezi Mungu, wadharni walmukadhibina, niachie mimi wenye kukadhibisha hao, wewe usipate nao tabu, niachie mimi. Mwenyezi Mungu ndo anasema aachiwe yeye Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake asihangaike, asitaabike kufikiri namna gani hawa wanavyofanya, namna wanavyokadhibisha. Mtume anapata dhiki ndani ya moyo wake. Basi anaambiwa dharni wadharni, na niachie, yani utrukni walmukadhibina, na hawa wenye kukadhibisha utume wako na kuikadhibisha Qur'ani. Ana kafikahum, mimi ni mwenye kukutosheleza wewe kwa wao. Wahum, na watu wenyewe hao mukadhibina ni swanadidu Quraishi, ni mabwanyenye wa Kikuraishi. Ulinaamati, wenye kuneemeshwa neema nyingi, wana uwezo wa mali. Wamahilhum qalila, na wape muhula mdogo, wape muda mchache. Minazamani fakutilu baada yasirin minhu bibadri, wakauawa baada ya miaka michache katika vita vya Badri. Inna ladaina ankalan, hapana shaka kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anajisifu kuonyesha nguvu zake. Ankalan, tuna minyororo ya kuwafunga mizito. Wajahiman, na tuna moto wenye kuwaka wa Jahannam. Tena wa taaman dha ghussatin, na tuna chakula chenye kukwama shingoni. Chakula hicho wakikila hakiteremki kwenda chini wala hawezi kukirudisha, kinakwama hapa shingoni. Wa huwa zaqum, nayo ni mti mchungu sana unaitwa zaqum, au idhari, au mti wa miba, au ilghislin, au usaha wa watu wa motoni, au shauk au miba. Minari, vitu hivyo vimeumbwa na moto huko huko motoni vipo matirio iliyotumika kuviumba vitu hivi, vimebakia majina tu, lakini vyenyewe ni vya moto. La yakhruju wala yanzilu, ishakufika hapa kwenye koo vinakwama, haviteremki kwenda tumboni wala havipandi kwenda kuweza kutolewa. Tena wa adhaban aliman, na adhabu ya uchungu yenye kutia uchungu. Haya wanaambiwa wale wanaokadhibisha Qur'ani, wanamkadhibisha mtume, wanakadhibisha siku ya mwisho. Yauma tarjufu ardhu, siku ambayo itapata tetemeko ardhi, tetemeko kuu hilo. Waljibalu, na milima pia itatetemeka. Wakanat aljibalu kathiban Mahila, na milima itageuka kuwa ni mkusanyiko wa mchanga, kama vile kichuguu cha mchanga chenye kuteremka na upepo. Kila ukija upepo unarusha mchanga ule, mkusanyiko wa mchanga. Saila baada ijtimaihi, mahila maana yake ni wenye kuteremka mchanga huo baada ya kuwa ilijikusanya ikawa na mawe na udongo na mlima ukawa mgumu. Sasa amegeuka kuwa ni mchanga wenye kupeperuka na upepo na wenye kuteremka. Inna arsalna ilaikum, hapana shaka sisi tumewaleteeni nyie, ya ahla Makka, enyi watu wa Maka, rasulan, tumewaleteeni mtume, naye ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, shahidan alaikum, akiwa yeye ni shahidi yenu siku ya Kiyama, yauma alqiyama, bima yasduru minkum min alisyani, kwa hayo maasi yanayotokana na nyie. Tumemtuma huyu kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyompelekea Firauni mtume. Mtume mwenyewe ni Musa, huwa Musa alayhi salatu wassalam. Faasa firaunu rasula, Firauni akamuasi mtume huyo. Faakhadhnahu akhdhan wabila, tukamshika mshiko wa mateso, shadidan, uliokuwa ni mkali. Fakaifa tattakuna, vipi nyie mtajikinga? In kafartum, iwapo mtakufuru na mkaendelea na ukafiri, fi dunia, katika dunia. Kujikinga huko, yauman, siku ambayo yajalu lwildana shiba, watafanywa watoto wadogo kuwa na mvi. Ile siku itawabadilisha kwa vitisho vilivyomo katika siku ile, watoto wadogo watageuka kuwa na mvi. Si hivyo tu, na vile assamau munfatirun, na mbingu itachanika chanika ipasuke. Dha infitarin ay inshiqaqin, itakuwa na mpasuko bihi, kwa ajili ya siku hiyo, yani kwa utisho wake. Kana wa'duhu ta'ala, umekuwa waadi wake Mwenyezi Mungu aliyetukukia, bimajii dhalika, kwa kuwepo hilo lililotajwa hapa, maf'ula, ni jambo lenye kutekelezwa, yani litatuka tu likawa. Inna hadhihi, hapana shaka aya hizi ni tadhkiratun, ni makumbusho na waadhi. Maana hizi aya zenye kukhofisha hizi. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila, basi na mwenye kutaka ashike ila rabbihi sabilan, kutafuta njia ya imani na kumtii Mwenyezi Mungu, ndio ya kuishika hiyo, akaifuata. Inna rabbaka, hapana shaka Mola wako mlezi, yaalamu, anatambua vyema, annaka, kuwa wewe, takumu, unasimama, adna min thuluthai laili, ndio uchache katika kuliko thuluthi mbili za usiku, wa nisfihi, na wakati mwingine wasimama nusu yake, wa thuluthihi, na thuluthi yake, zote biljabri.
Wa taifatu min alladhina ma'aka, na kundi la watu maswahaba walio pamoja nawe wanafanya ibada hizo. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahara, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukadiria urefu wa siku na urefu wa usiku, anaukadiria yeye. Alima an lan tuhsuhu, anajua kwamba hamwezi kudhibiti. Wakati mwingine mtu anastukia amekesha usiku kucha na alikuwa anataka kukesha thuluthi mbili. Kwa hivyo basi, faqra'u ma tayassara min alqur'ani, someni kiasi kitakachowepesika kwenu kukisoma katika Qur'ani, yani ndani ya swala na nje ya swala pia. Alima, yeye Mwenyezi Mungu amejua, yani anajua vyema, an sayakunu, wa hakika mambo yalivyo, an ya dhamiru shani ni mukhaffafa min athqila. Sayakunu minkum marda, watakuwamo kati yenu wagonjwa, hawawezi kusimama usiku kucha wakakesha wakafanya ibada, ni taklifu kwao. Wa akharuna, na wengine, yadribuna fil ardi, wanasafiri katika ardhi, yabtaghuna min fadli llahi, wanatafuta riziki ya Mwenyezi Mungu, yani riziki ya halali kwa kufanya biashara. Wa akharuna, na wengine, yuqatiluna fi sabilillah, wanapigana jihadi katika kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa wote hawa hawawezi kukesha. Basi kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaondoa jambo hili la kukesha, anasema faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus salata, basi someni Qur'ani kiasi mnachoweza kidogo kinachowepesika ndani ya hizo swala zenu za usiku. Wa aqimu salata, na simamisheni swala za faradhi tano. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Maana wanakhafifishiwa kutoka kwenye kukesha usiku kuja kwenye swala tano. Wama tukad, maana walikuwa wanakesha mpaka miguu inavimba. Kisha ilipoondolewa faradhi kwao, wakawa anaamka mtu kabla alfajiri, labda kwa kipimo labda saa 1 hivi anafanya ibada, mara imeingia alfajiri, habari imekwisha. Lakini ikabakia kuwa ni faradhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeondolewa faradhi hiyo kwa waumini wa Mtume, ikabakia kuwa ni faradhi, akawa anakesha mpaka miguu inavimba. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anamwambia, ya Rasulullah, una haja gani ya kukesha namna hii na kusoma istighfari zako nyingi? Hujui kama Mungu amekusamehe ma taqaddama wa ma taakhara? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemjibu Bibi Aisha, afala akunu abdan shakura, hivi nisiwe mimi mja mwenye kushukuru kwa haya nilopewa? Ndio maana nakesha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hii ni sehemu katika shukrani. Anasema wa aqridu llaha, na mkopesheni Mwenyezi Mungu qardan hasana, mkopo uliokuwa mzuri kwa usafi wa moyo. Maana ukitoa kitu lillahi taala kumpa mtu, basi wewe umemkopesha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakupa badali njema. Wa a'dhama ajra wa ma tuqaddimu, na ambayo mnatanguliza Lianfusikum, kuitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, yani kheri, tajiduhu inda Allahi, mtakuta kheri hiyo kwa Mwenyezi Mungu ikiwa bora zaidi, min huwa khairan, hiyo itakuwa ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba kila mmoja atajuta siku ya Kiyama, mwema atajuta na muovu atajuta. Akaambiwa, ya Rasulullah, kwa nini mwema ajute? Ilikuwa ajute muovu tu. Akasema hapana, muovu atajuta kwa sababu hakutubia kwa Mwenyezi Mungu, akaanza kuswali na kufanya ibada. Na mwema atajuta kwa nini hakuzidisha, maana alichofanya atakiona ni kidogo na alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi hapo. Wa a'dhama ajra, na watakuta kwamba ina ujira mkubwa zaidi hicho walichokitanguliza, ikiwa ni zaka au sadaka au chochote kile. Mtu kajenga msikiti, kajenga chochote kile, kisima na mfano wake, katika sadaka tijaria na zile sadaka zingine za kawaida. Wastaghfirullaha, na mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Tunaingia katika sura nyingine inaitwa Suratul Mudaththir. Sura hii imeteremka Maka.